In the meantime, Public Service Cabinet Secretary Geoffrey Ruku has called on ODM leaders, particularly Wycliffe Oparanya, to stop publicly debating the Deputy President's position, arguing that such talk disrespects Professor Kithure Kindiki and the office he holds. Speaking in Buuri constituency, Ruku reaffirmed Kindiki as President Ruto's running mate for 2027 election and floated him as a 2032 presidential prospect for the Mount Kenya region. He also accused former DP Rigathi Gachagua of plotting against Ruto, likening it to failed historical attempts to undermine Daniel Arap Moi and pledged Mount Kenya's continued backing of the Kenya Kwanza administration. Listen.
Hiyo madharau tumeona ya kudunisha Profesa Kithure Kindiki, kudunisha Profesa Kithure Kindiki, hiyo madharau tunasema ikome Nyaberi. Hiyo madharau tunasema ikome. Na mimi nimeona hiyo madharau imeenda zaidi. Nimeona hata mawaziri wengine wenzangu wameanza kudunisha Profesa Kithure Kindiki. Mawaziri wenzangu wameanza kudunisha Profesa Kithure Kindiki. Mimi nasema kama ni mambo ya ODM, hata sisi tunaweza kuwa members of ODM. Hata sisi tunaweza ingia kwa hiyo chama ya ODM na tuhakikishe ya kwamba Profesa Kithure Kindiki ni member wa ODM na ndiye atakuwa naibu wa rais wa Daktari William Ruto 2027 kuelekea 2032. Kiti ya naibu wa rais iwezi toka, hatuwezi nyang'anywa na mtu yoyote. Kiti ya naibu ya rais ambao Profesa Kithure Kindiki amekalia, nobody can tunyas. Nataka niseme namna hiyo kwa sauti, nikiwa kona hii ya Meru, kiti ya naibu ya rais ni ya Profesa Kithure Kindiki. Na wewe Oparanya, wewe Oparanya, wewe ni waziri, fanya kazi yako ya waziri. Hatutaki uendelee kutukera, hatutaki uendelee kutukera. Na kama ni negotiation ya chama ya ODM, hata sisi tunaweza kuwa members of ODM.